Habari kwamba ili eneo mnakaa isivyo halali.
Tuna habari.
Sasa mnaondoka lini?
Kuondoka, wananchi walisema ikifikia serikali kulianzia kufanyia kazi wanaondoka.
Mnakaa ya ngapi kwenye shamba ambao wameingilia shamba?
Taslimu kama watu 10 hivi.
Walioko kwenye shamba kama kaya 10.
Eneo hili limezungukwa na vijiji karibu vinne. Upande wa mashariki kuna Chibe, upande wa kaskazini kuna Pandagichiza na Shilabela, lakini magharibi kuna Nyamarogo na Shatimba. Kwa hiyo baadhi ya wananchi kuna, yani kila kijiji wameingia wana watu wao.
Wana watu wao. Nyinyi mnajua kwamba mko kwenye eneo la serikali?
Asante, na tunafahamu hilo, na bahati nzuri kwenye kikao chako mimi nilihudhuria Dar es Salaam wakati waziri mkuu mkiwa naye alitoa maelekezo, tukarudi tukiwa na mkuu wa wilaya, tukaja tukatoa maelekezo pia kwa wananchi. Kwa hiyo taarifa wanazo. Kwa hiyo imebaki tu ni namna gani labda wahusika kutoa maelekezo kwa viongozi wetu wa vijiji au kata na kufanya kazi hiyo kwa mara moja, inawezekana.
Hili ni eneo la serikali, mnaishi humo kimakosa. Hilo ni la kwanza, lazima mfahamu. Lakini la pili, naona mmelima kwenye shamba hili lote. Sasa serikali tunataka kulitumia. Nataka niwaombe ninyi mliolima humu, vuneni mazao yenu. Mwisho wa kuvuna mazao yenu najua ni mwezi wa 8, si ndio? Ehe, mpaka mwezi wa 8 muwe mmeshavuna mazao yenu, mahindi, pamba, viazi, muwe mmeshavuna na kuondoa mazao yenu. Serikali haina nia ya kuwanyang'anya mazao yenu, hapana. Tarehe 30 mwezi wa 8 uwe umeshamaliza kuvuna na umeondoa mazao yako kwenye shamba la serikali. Hilo la pili. La tatu, nimwelekeze mkuu wa wilaya baada ya tarehe 30 aje afanye kazi ya kuwaondoa wale ambao watakuwa bado hawataki kuondoka. Eneo hili sasa tunataka kuleta mifugo, tunataka tulete mbuzi, tunataka tulete ng'ombe wanenepeshwe hapa kwa ajili ya kuuza kwenye viwanda vyetu ili tuweze kuongeza mauzo yetu nje ya nchi. Litakuwa ni eneo la kunenepesha au kuzalisha ng'ombe na mbuzi wa nyama, ili shamba hili lifanye kazi yake iliyokusudiwa na serikali. Tunaelewana ndugu zangu? Hata tusipoelewana tutaelewana tu baadaye.